Katika chaneli yangu ya mapishi Faiza's Kitchen, na leo nimewaletea mapishi ya samaki, na hivi ndivyo samaki wetu watakavyokuwa. Na hizi ni finger foods, ni tamu na resipi hii ni rahisi sana. Ukipenda na wewe pia jaribu. Kwa hiyo mahitaji yetu ya leo ni samaki. Nimetumia hawa samaki wa salmon, na pia niko na mayai mawili, maziwa vijiko vitatu vikubwa, limau moja, niko na breadcrumbs, chumvi, mustard powder, garlic powder na pilipili manga na paprika. Okay, kwa hiyo ndani ya kibakuli tutachukua mayai yetu, tutamimina na mayai yetu ndani ya kibakuli, changanya na maziwa vijiko vitatu vikubwa. Utayachanganya mayai na maziwa pamoja, utaweka kando. Kwenye bakuli lingine tutatia breadcrumbs. Si kuweka kipimo hapa, utakisia tu kwa macho. Kisha tutatia pilipili manga kijiko kidogo cha chai. Tutatia na paprika kijiko kikubwa cha chakula. Tutatia na mustard powder kijiko kidogo cha chai, na tutatia na garlic powder kijiko kikubwa. Okay, tutachanganya mchanganyiko huu vizuri. Usisahau kutia na chumvi kiasi unachokipenda wewe. Changanya vizuri. Na hawa samaki wetu tutawakata vipande vidogo vidogo, tunaziita finger foods. Kwa hiyo utakata size ya kidole ama utakata size unaopenda. Baada ya kuwakata samaki hawa, tutawatia kwenye mayai yetu haya ambayo nayatia limau. Tutawatia ndani ya mayai ili wapate kulowekeka. Okay, so utatia wote mpaka waishe. Kisha baada ya kuwa dakika 3 tutawatia kwenye zile breadcrumbs ili wapate kukauka. Na pia breadcrumbs hizi zitafanya samaki wetu wawe crunchy au crispy. Kisha utawasha oven yako tayari kwa kuoka samaki wako. Kwa hivyo utawafinika finika vizuri ama utawafinikia finikia vizuri na breadcrumbs, kisha tutawapanga kwenye tray. Mimi nimetumia tray ya aluminium na huu waya juu yake. Kwa hiyo tutapanga samaki wetu vizuri hapo kwenye tray. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Tutapika samaki hawa, tutawabeki kwa muda wa dakika 20 kwa moto wa 350, na baada ya dakika 20 samaki wetu wako tayari. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako. Asanteni sana.